Kwa kifupi linasema hivi: Kristo hakuja kama Mungu Mwana, bali alikuja kama mwana wa Mungu.
Amen.
Kumbuka tunayemzungumzia anaitwa nani? Kristo.
Amen.
Leo tuna kusanyiko maalum linaitwa Kristo Mass, kusanyiko la wapakwa mafuta.
Amen. Amina.
Emsema amina popote pale ulipo.
Amen.
Mahali ambapo watu wanapotosha watu wengi sana ni pale ambapo wanapotamka kwamba Mungu ni mmoja alafu ana nafsi tatu.
Amen. Amen. Amen.
Maandiko yanatueleza kwamba Mungu ni roho.
Amen.
Mungu hana nafsi, nafsi ni inakufa.
Amina.
Ina maana Mungu anakufa.
My Lord.
Jini ni nafsi,
Amen.
kuku ni nafsi, mbuzi ni nafsi, ng'ombe ni nafsi.
Amen. Amina. Amen.
Hatuwezi kumfananisha Mungu na ng'ombe wala na mbuzi.
Amen. Amen.
Mwanadamu ameumbwa katika vitu vitatu: mwili, nafsi na roho.
Amina. Amen.
Roho haifi, ila nafsi ya mwanadamu inakufa baada ya mwanadamu kuchukua siku 40 baada ya kuzikwa.
Amina.
Ile 40 mnayoisikia ni 40 ambayo nafsi ya mwanadamu ndio inakufa. Yaani siku 40 baada ya kifo ndipo nafsi ya mwanadamu huwa inakufa, manake inapotea. Tunaposema Mungu ni mmoja, ni nafsi na ana nafsi tatu, ni makosa.
Amen. Amina.
Kilicho sahihi ni kusema hivi: Mungu ni mmoja katika vyeo vingapi?
Amen. Amen. Vitatu.
Vitatu. Sifa au title.
Amen.
Alipoumba vitu vyote aliitwa Baba, Mungu Baba.
Amina. Amen.
Alipokuja kuvikomboa vitu vyote akaitwa Mwana wa Mungu, akavaa maumbile, akaitwa Mwana atokae kwa Baba.
Amen. Amen. Amen.
Hakutokea kwenye mzuka, milimani wala mabondeni, hakutokea kwa mjomba wala kwa shangazi.
Amen. Hapana. Amen.
Alitokea kwa nani? Kwa Baba.
Amen.
Akavaa mwili, akaja kwetu, akachukua nafasi ya pili, cheo cha pili, mwana. Neno mwana ni alama ya kushuka, kujishusha na kuwa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Amen.
Ndio maana alitii kila kitu kilichokuwepo, sheria, la sivyo yeye yuko juu ya mamlaka yote.
Amina.
Hebu sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Yuko juu ya vitu vyote.
Amen.
Isingekuwa rahisi afate matakwa watu wala ya viongozi aliowakuta wala sheria zilizokuwepo, kwa sababu yeye ndio mwenye amri, yeye ndio muumbaji.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Lakini alivaa maumbile ya mwana akajifanya kama hana utukufu ili aweze kumwokoa mwanadamu.
Amen. Amen.
Akawa mtii. Alipochapwa viboko mijeledi alivumilia, hakujibu, hakuonesha nguvu zake.
Amen.
Ndio maana akaitwa mwana, manake sifa ya kujishusha.
Amen.
Alipomaliza kazi yote aliyokuwa nayo, akachukua sifa ya tatu, Roho Mtakatifu, cheo cha ufufuo.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ni mmoja, yule yule jana, leo na hata milele, aliyekuweko, aliyeko na atakaye kuja.
Amen.
Ni nani?
Amen. Ni Yesu.
Ni Yesu peke yake.
Amen.
Ni makosa makubwa kusema Mungu ni mmoja nafsi tatu, kwa sababu nafsi inakufa.
Amen. Amina.
Yesu alituambia Mungu ni roho, nao wamwabuduyo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen. Amina.
Shingo.
Geukia mwambie hakuna Mungu mwana.
Ndio. Una
Hakuna Mungu mwana.
ila kuna mwana wa Mungu.
Ila kuna mwana wa Mungu.
Unaposema Mungu mwana, manake ni miongoni mwa miungu watatu
Amen.
ambao wanaita Utatu Mtakatifu, Trinity, Holy Trinity.
Amen. Amina.
Hebu sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Mungu wetu ni mmoja, na maandiko yanamweka wazi katika vitabu vingi, sawasawa na kile kitabu cha Isaya 45 na mstari wa 5.
Amen.
Tusome pale.
Amen. Kitabu cha Isaya 45 na mstari wa 5. Nasoma kwa jina la Yesu. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine.
Mimi ni
Ni Bwana, wala hapana mwingine. Zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Umeona eh? Mimi ni nani?
Ni Bwana, hapana mwingine.
wala Zaidi yangu mimi Hapana Mungu.
hapana Mungu.
Ina maana huwezi kumuingiza Mungu mwingine hapo.
Amen.
Anasema mimi ni Bwana. Neno Bwana linamaanisha Mungu, sawa sawa na Yeremia sura ile ya 10 na mstari wa 10. Yeremia 10 na ule mstari wake wa 10. Unaweza ukaona jambo hilo pale kama umepata, unaweza ukasoma. Lakini mwenye Isaya soma na mstari wa 18.
Amina. Isaya sura 45 na mstari wa 18. Nasoma kwa jina la Yesu. Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi.
Asema hivi.
Yeye ni Mungu.
Yeye ni Mungu.
Ndiye aliyeumba dunia na kuifanya.
Yeye ndiye aliyeumba dunia na kuifanya.
Ndiye aliyeifanya imara.
Ndiye aliyeifanya imara.
Hakuiumba ukiwa.
Hakuiumba ukiwa.
Aliiumba ili ikaliwe na watu.
Aliiumba ili ikaliwe na watu.
Mimi ni Bwana.
Mimi ni Bwana.
Wala hapana mwingine.
Wala hapana Sasa huyo wa pili na watatu mnamtoa wapi?
mwingine.
Amen.
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine.
Amen.
Yeremia anasemaje?
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Yeremia sura ya 10 na kuanzia mstari wa 10. Nasoma kwa jina la Yesu. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Bwana ni
Mungu wa kweli.
Ndiye Mungu wa kweli. Neno Bwana linamaanisha Mungu. Na katika majina waliokuwa wanamuita Kristo, hakuna aliyesubutu kumuita Yesu hata mmoja. Wanafunzi wa Yesu wote walimuita Bwana, manake Mungu. Mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Tomaso, alikuwa haamini mambo Yesu wanafunzi waliokuwa wanamwambia kuhusiana na ufufuko wa Kristo.
Amen,
Biblia inasema wakiwa wamekusanyika kwa hofu ya Wayahudi, mara Yesu akajitokeza ukutani.
Amen, Amen.
Akamwambia, wewe ni miongoni mwa wasioamini.
Amina.
Nipapase, nishike, uamini kwamba ndio mimi.
Amen, Amen, Amen.
Wanaheri wale ambao hawajaona, wala hawajapapasa, lakini wameamini.
Amen, Amen, Amen.
Maandiko anasema Tomaso alipompapasa, maneno aliyoyatamka alisema, Bwana wangu na Mungu wangu.
ndio Amen.
Leo watu wengi sana mizimu na mizuka inawaandama.
Amen.
Kwa sababu hawana tofauti miungu wanayoiabudu na mizimu.
Amen.
Unapomwingiza Mungu na nafsi ni sawa unamfananisha na mizimu mnayoenda kuimwagia maziwa na kuitolea, kuimwagia pombe kama ishara ya matambiko.
Amina.
Mungu ni Mungu pekee.
Amen.
Wala utukufu wake hawezi kushare na mtu mwingine.
Amina.
Leo ni siku ambayo ni ya kihistoria kwetu.
Amina.
Siku ya kuzaliwa kwake Emmanuel.
Amen.
Yaani Kristo.
Ndio.
Masihi.
Amen.
Mpakwa mafuta.
Mafuta.
Hekalu la Mungu.
Amen.
Maskani ya Mungu.
Amina.
I pamoja na wanadamu.
Amen. Woo.
Neno Emmanuel likimaanisha ya kwamba Mungu aliyekuwa anatafutwa milimani na mabondeni, aliyekuwa anawatokea watu kwa mbali, sasa ameamua kuvaa mwili.
ndio Amen, ndio, Amen,
ili akale na sisi, na kunywa na sisi, atusogelee.
Amina, Amen, Amina. Woo.
Mungu katikati yetu.
Amen.
Mungu pamoja nasi.
Nasi. Amen.
Natoa unabii juu ya maisha yako Ingawa maovu ya baba zako, maovu ya babu zako yaliutupa uso wako wa Bwana mbali na wewe, kupitia mwili wa Imanueli akusogelee tena, akurudie tena, akukaribie tena, akutengeneze tena, akuinue tena, akubariki tena, akufungue tena, ulikataliwa ukubalike tena.
leo. Ndio. Ndio. Mbali. Leo. Pokea. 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 Tena. Amen. Amina. Amen. Tena.
Imanueli, Mungu pamoja Pamoja nasi.
Na sisi. Amen. Woo. Asante Bwana Yesu.
Tumwangalie mwandishi anasema nini katika Luka sura ya kwanza na mstari wa 35. Tusome.
Amen. Luka sura ya kwanza na mstari wa 35.
Hey.
Nasoma kwa jina la Yesu wa Nazareth. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujulia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ehe. Hey. Hey. Ehe.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa
Hey. Kile kinachokuja kuzaliwa kitaitwa nini?
Amen. Kitakatifu.
Ehe.
Mwana wa Mungu.
Yaani mwana Anasema Mungu mwana?
wa Mungu. Hapana.
Anasema mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kuna kitabu kimoja kinawapa watu, kinawatoa watu jasho.
Amen.
Kwenye Yohana sura ya kwanza na mstari wa 18.
Amen.
Soma pale Yohana 1:18 inasemaje?
Hey, nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 18. Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu
Aliyemuona Mungu hakuna hata mmoja Wakati wowote.
wakati wowote. Mungu mwana pekee.
Mungu mwana pekee
aliye katika kifua cha Baba,
aliye katika kifua cha Baba,
huyu ndiye aliyemfunua.
Huyu ndiye aliyemfunua. Sasa mstari huu ndio wanaotumia kusema Mungu mwana.
Amen.
Yaani kwamba mwana ndiye Mungu, yaani Yesu ni mwana, ni Mungu mwana.
My Lord.
Miongoni mwa miungu watatu.
Amen.
Neno hili waandishi waliotafsiri Biblia ya Kiswahili ndio waliokosea.
Amen. Amina.
Biblia ya Kiswahili imetafsiriwa kutoka katika Biblia ya King James Version.
Amen.
Na nataka mwandishi, msomaji mmoja ambaye hajagombana na wazungu, atusomee mstari huo huo kwenye lugha ya Kiingereza, alafu atutafsirie kwenye King James ambayo ndio imetafsiri hii Biblia.
Amen. Amen.
Sura ya kwanza ya nani? Ya Yohana na mstari wa 18. Hem, soma.
Nasoma Yohana
sura ya kwanza mstari wa 18.
No man hath seen God in any time. The only begotten Son.
The only begotten Son,
begotten Son, which is in the bosom of the Father, he hath declared him.
Tafsiri yake inasemaje?
Tafsiri yake inasema, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mwana pekee. Huyu aliye katika kifua cha Baba ndiye anayetangaza hili.
Hii Biblia ya Kiswahili imetafsiriwa kwenye hii King James. Hawa wanaeleza kwa usahihi, lakini waliotafsiri hapa wanaandika ila Mungu mwana pekee. Sasa huyu anasema mwana wa Mungu pekee.
pekee.
Only begotten Son,
which is in the bosom of the Father, he hath declared him.
Piga Yesu makofi popote ulipo. Kwa hiyo huu mstari walioutafsiri Kiswahili ndio waliokosea. Lakini kwenye Biblia hiyo ambayo ni King James Version, ambayo ndiyo iliyotafsiriwa mstari huo, ndio inaoeleza ukweli kwamba Yesu yeye siye mwana wa Mungu wala sio Mungu watatu.
Amen. Amina.
Mungu wa pili miongoni mwa miungu watatu, bali Kristo.
Ni mwana pekee wa Mungu.
Amen. Amina.
Sawa sawa na malaika anavyosema, kitakachozaliwa ndani yako kitaitwa kitakatifu, yaani mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Sio kwamba Mungu mwana.
Yes.
Nataka tuangalie Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza, tuone pale kuna kitu pale ambacho kinaweza kikatusaidia. Yohana 1:1, hebu soma pale.
Nasoma kwa jina la Yesu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Neno naye alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Wala pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo ndiye yeye aliyevifanya vitu vyote, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
Amen.
Mwanzo ni nani? Mwanzo ni nani? Mwanzo ni nani? Huyo mwanzo. Hebu soma mstari wa pili unasemaje?
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo. Si mwanzo ni mtu.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo unachokiona ndio kitabu cha kwanza kabisa ambacho ni cha Biblia.
Amen.
Lakini kitabu cha mwisho ni kitabu cha Ufunuo.
Amen.
Hebu tuangalie Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 8. Soma pale.
Amen. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 8. Nasoma kwa jina la Yesu. Mimi ni Alfa na Omega.
Mimi ni Alfa na
Omega. Mwanzo na mwisho.
Kamata break hapo. Huyo mwanzo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo. Anayeongea hapo ni nani? Yule mwanzo wa kwenye Agano la Kale, ambapo kwenye sura ile ya kwanza ya Mwanzo mstari wa 2. Hebu soma pale. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 2. Soma pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Nazareth. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3. Mungu akasema, iwe nuru.
Iwe nuru.
Ikawa nuru.
Ikawa nini?
Nuru.
Ikawa nuru. Sasa hii nuru anayoisema kule mwanzoni, ambaye ndio Roho wa Mungu anaitamka, nuru hii ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Yohana 8 na mstari wa 12. Tusome. Yohana 8:12. Soma.
Mimi nasoma kwa jina la Yesu. Basi Yesu akawaambia tena.
Nani huyo anasema?
Yesu akawaambia tena. Akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe.
Ile nuru iliyotamkwa alikuwa jua wala mwezi.
Amen.
Wala haikuwa nyota.
Hapana.
Nuru ile ilikuwa ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema alichinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa.
Amen.
Mzaliwa wa kwanza wa watu wote waliokufa.
Amen.
Unapoitika kidogo unakuwa umeshalala.
Amina.
Hauwezi kumtofautisha Yesu na Mungu.
Amen.
Huwezi kumuita Yesu mwana wa Mungu.
Amen.
Kilichozaliwa ndicho kinaitwa mwana wa nini? Wa Mungu.
Amen.
Ambacho kinaitwa Emmanuel.
Amen.
Kristo.
Amen.
Kanisa.
Amina.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Amen.
Ila Mungu ni nani? Ni Yesu Kristo.
Amen.
Unapoitika kidogo inawezekana umebanwa mahali ambapo unashindwa kupumua vizuri.
Amina.
Na leo hii mizuka lazima tuizike kabisa.
Amen.
Kabisa. Kama imekubana leo lazima tuizike kabisa kabisa.
Amina.
Nasema tutaizika kabisa kabisa.
Amen.
Nasema tunaizika kabisa kabisa.
Yote yote.
Izikwe ama isizikwe?
Izikwe yote.
Mstari unaochanganya watu wa pili ni Isaya sura ya 6 na mstari ule wa 10.
Amen.
Hebu tusome wa 8. Hebu tusome pale.
Amen.
Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu Nazareth. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
Ndiyo. Ni mtume nani?
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Ndipo niliposema.
Anasema ndipo aliposema au anasema ndipo niliposema?
Ndipo niliposema.
Anayeongea hapo ni nani?
Ni Isaya.
Watu wanatumia mstari huu wanasema Mungu alikuwa anasema kule mbinguni ni mtume nani? Ndo Yesu akanyoosha kidole, unitume mimi.
My Lord.
Ukianza hiki kwenye mstari wa kwanza, hebu soma pale.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu Nazareth. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana, na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Ndiyo.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Ndiyo.
Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Mstari wa 3. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia.
ikatikisika, Endelea.
Naye nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
Anayeongea maneno haya ni nani?
Ni Isaya.
Ni Isaya. Hata mstari wa 8 ni Isaya ameuandika.
Amen.
Ni mtume nani?
Amina.
Akasema nitume Mimi.
mimi.
Isaya.
Amen.
Sio Yesu.
Amen.
Na mtu asikupotoshe.
Asante Baba kwa neno.
Hebu sema amina popote pale.
Amen.
Jua jinsi ambavyo Kristo alipofanyika mwili.
Amen.
Ni kwenye Yohana 1 na mstari wa 14, soma pale. 1:14, soma.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Sikiliza, neno alikuwa kwa Mungu.
Amen.
Neno akafanyika mwili.
Amen.
Akaja kwetu.
Amen.
Nasi tukauona utukufu wake.
Amen.
Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Amina.
Nani anaweza kunitafsiria hilo andiko vizuri? Ayubu njoo. Nawezaje kutafsiria mstari huo?
Amen. Nashukuru kwanza Baba kunipa nafasi hii. Kitu ambacho naweza kukisema hapo ni kwamba ndipo penye siri nzito hapo, ambapo panahitaji watu wenye akili na hekima watulize akili zao hapo, waweze kuelewa kwamba Kristo ni nani na Yesu ni nani. Yesu ndiye neno mwenyewe na ndiye Roho. Na kwa sababu hawezi kukamatwa na mikono ya wanadamu, akaamua kujitoa kama mwili. Ule mwili ambao ndio ulikuwa unaguswa, ulikuwa unachapwa, ulikuwa unatembea. Lakini ile roho ambaye ndiye Mungu mwenyewe ndiye aliyeishi kule ndani kwa Kristo.
Umejitahidi.
Amen. Asante Baba.
Nachotaka kujua ni hiki.
Amen.
Unapozungumza kama, unamaanisha nini? Mpe baba askofu hapa maiki. Neno kama.
Kama ni mfano.
Nasi tukaona utukufu kama wa mwana pekee atokae kwa Baba.
Kama
tuliona utukufu wake. Neno alivaa mwili. Huyo neno alikuwa kwa Mungu. Huyo mwanzo ndiye aliyefanya kila kitu. Pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Sasa huyo mwanzo akaamua kuja akavaa nini? Mwili. Na sisi tunaoona physical world tunaoona tukauona utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu atokae kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tafsiri yake ikoje?
Tafsiri yake tumeuona mfano halisi wa yule mwana atokaye kwa Baba. Ndio. Mfano halisi.
Ni mfano halisi.
Ndio.
Lakini sio.
Sio.
Neno kama linatumika mbadala.
Mbadala. Ni kama kitu cha kulinganisha.
Nilipokuwa napita Kariakoo, kwa Nigondwe, nilikuona niliona mtu kama wewe ukikatisha pale Kariakoo.
Maana yake si mimi.
Sasa wewe ndio unaweza ukaprove kuniambia kwamba nilikuwa mimi nilipita leo Kariakoo.
Sawa sawa kabisa.
Lakini kwa sababu hatukuonana, mimi naweza kukuambia niliona mtu kama wewe.
Ndio.
Ina maana inaweza ukawa si ni wewe au sio wewe.
Ndio. Au sio mimi.
Ila wewe ndio unaweza ukaprove.
Uliona mtu mfano wa mimi kabisa.
Mfano wa wewe kabisa. Kama kuna mtu apigi makofi inawezekana amelogwa tu, hakuna kitu kingine. Nachotaka ujue kwamba aliyezaliwa sio Yesu. Aliyezaliwa anaitwa Kristo. Yesu azaliwi. Yesu ni Mungu. Ni jina la Mungu kamili. Lilifichwa kwenye amri 10 kwamba usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Amen.
Lina msimu wake.
Amen.
Lina kazi yake.
Amen.
Ndio maana leo tunapolitaja majira haya, mapepo yanakimbia, kansa zinakimbia, mikosi inakimbia, umaskini unakimbia, magonjwa yanakimbia, Ndio kazi yake.
ndio zote, yote, wote, yote. Amen.
Liko kazini sasa.
Lipo.
Kwenye amri 10 lilifichwa.
ndio Amen.
Usilitaje bure.
Amen.
Yesu alipokuja akawafundisha wanafunzi wake akawaambia, sasa mkitaka kuomba, ombeni hivi.
ndio amen, Amen.
Huyu Baba mliyekuwa mnamuita siku zote Baba yetu uliye mbinguni, mwambieni jina lako, litukuzwe.
amen, amen, Amen.
Ndio maana salamu yetu Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hatusemi Bwana asifiwe.
Hapana.
Sifa zina mwisho.
Amen.
Utukufu tuliouona kama wa mwana pekee, atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
kama ule amen, Amina.
Anayestahili utukufu ni wa nani?
Ni ya Yesu.
Kama John Lissu asema ni wako utukufu wote ni wako. Badilisha na salamu kidogo sasa John Lissu sasa.
Amen.
Kwa sababu unamrudishia utukufu.
Amen.
Lakini baadaye unajisahau unasema Bwana asifiwe. Ukishasifu umepoteza utukufu. Sifa ni za binadamu.
Amen.
Kwa sababu mwanadamu anabadilika.
Amina.
Mungu habadiliki.
Amen.
Yeye ni yule yule jana, leo na hata
milele.
Kitu ambacho kilinifanya mimi nikamtafuta John Lissu.
Amen.
Wakati Yesu kuna wimbo wake alioimba Yehova yu hai.
Amen.
Kuna ushuhuda aliusema, akasema siku moja alikuwa amelala, Mungu akamtokea katika ndoto akamuuliza, unanijua mimi jina langu ni nani?
Amen.
Katika usingizi ule ndo akasikia nyimbo malaika wakiimba Yehova yu hai.
Amen.
Ndipo akaja na mimi nikasema nitamtafuta John Lissu.
Amen.
Mwambie aliyekuwa anamwimba Yehova anaitwa Yesu Kristo.
Ndio Amen, Amina.
Manake Yehova ni mkombozi wetu.
Amen.
Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono juu.
Yes.
Adui wa haki yote huachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka.
ndio Yes.
Nia ya baba huyu na mama huyu ni nia ya kumwabudu Bwana.
Ndio.
Lakini wewe umekuja kinyume.
Yes.
Umekuja kinyume.
Ndio.
Umefunga mawazo yake.
Yes.
Umefunga nafsi yake.
Ndio.
Umefunga ufahamu wake.
Yes.
Umefunga akili zake.
Ndio.
Na kuapisha kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Mizuka iliyoibuka kutoka kijijini.
Yes.
Mizuka iliyoinuliwa kutoka milimani, kutoka mapangoni, ili mzingire, ili mtawale, ili mgande, ili mloge.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kuanzia sasa achia.
Ndio. Yes.
Wewe jini, wewe mzimu, achia sasa.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu ameshuka, yuko hapa.
Yes.
Utasikia wanaojisalimisha kwake sasa. Jisalimishe popote pale unaposikia sauti hii.
Yes.
Mwanaume Yesu ameshuka, yuko hapa. Walipiga kelele wakasema, una nini nasi e Bwana? Umekuja kutuangamiza kabla ya muda wetu. Muda wenu umetimia. Mmemtesa vya kutosha, mmemfuata vya kutosha, mnamuwinda vya kutosha, mnamtafuta vya kutosha. Kanisani mnaingia, akiingia kwenye maombi mnaingia, akiingia kwenye mkutano mnaingia, akiingia kwenye ibada mnaingia, akiingia kwenye mkesha mnaye. Mnamtafuta nini? Mwacheni afunguke, mwacheni abarikiwe, mwacheni amuone Bwana, mwacheni amsikie Bwana, mwacheni afunguliwe. Achia sasa, achia sasa. Usijaribu kukaa, inuka kwenye kiti, nyanyua mikono yako juu.
Yes. Yes.
Ni sharti kujisalimisha kwa Yesu. Hautaki awe nani kanisani.
Yes.
Kila siku ni magomvi, kila siku vikwazo. Mbona umemjengea ngome? Unataka kumlamba, unataka kumaliza kizazi chake, unataka kumaliza familia yake, unataka kumaliza ukoo wake. Umaskini umefanya kuwa sehemu ya maisha yake. Toka, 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 toka. Ngome ya wachawi imeingiliwa, ngome ya wachawi imeingiliwa. Waamsha mizimu, waamsha wafu, waamsha marehemu, watumiaji wa viungo vya wafu wamenaswa sasa, wameshikwa sasa, wamefungwa sasa, wanaburuzwa sasa, wanaburuzwa sasa. Watengeneza magonjwa, watengeneza mikosi, watengeneza umaskini, watengeneza ufukara bandia, watengeneza madeni bandia, watengeneza miungu bandia, watengeneza laana bandia. Chuma ulete, chuma ulete, chuma ulete, chuma ulete. Umaskini, ufukara, madeni. Haya sasa, chini maaba, Maimuna, Makata, Subiana, Subiana, Subiana. Moto unakuakia, moto unakuakia. Achia ibada. Kiti chako kimepinduliwa, kitanda chako kimepinduliwa, ngome yako imevunjwa, maskani yako imebomoka, makao yako yameharibiwa. Roho ya mpinga Kristo, achia!